Na sasa kwa nafasi ya pekee kabisa na ya muhimu nimkaribishe Mheshimiwa sana Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Padri Daktari Charles Kitima kwa neno na salamu zake. Karibu baba.
Mhashamu Askofu Mteule Henry Mchamungu, wapendwa waombolezaji, mapadri, watawa, walei na wote wenye mapenzi mema ambao tumekuja kumwombea mpendwa wetu. Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Kwa kweli Padri Saba, pamoja na kwamba tulikuwa tukimuuguza, lakini bado matumaini yetu kwamba angepona yalikuwa makubwa. Na hivi habari za kutuacha na kuitwa na Baba Muumba, Baba yetu wa mbinguni, tarehe 3 mwezi wa 8 imekuwa ni mshtuko kwa wote. Kama Baraza la Maaskofu hapa Secretariat, mababa maaskofu wetu wameguswa kwa namna ya pekee na wako na sisi kwa sala, na mapadri mbalimbali kadiri ya salamu mbalimbali tulizopokea, wote wanaungana na sisi na kutambua kwamba Padri Saba alijali sana roho yake, maana yake mahusiano yake na Mwenyezi Mungu, akiwa anatamani kufika mbinguni. Waliomtembelea akiwa mgonjwa kule Bunju, mtakumbuka daima ulimkuta na rozari na sehemu ya kuazimishia misa yake, na daima mliongea mambo matakatifu mengi. Tunatumaini kama mmoja wetu aliyosema, alivyoeneza huruma ya Mungu, huruma hiyo hiyo ya Baba yetu wa mbinguni itakuwa pamoja naye. Kwa kweli tumepokea salamu nyingi sana, na kwa namna pekee nitaje ubalozi wa nchi za Ulaya, European Union, wametuma salamu za pekee, mkijua kabisa kwamba kanisa letu Katoliki liko Vatican, makao makuu yake kwa Baba Mtakatifu, na huyu ni moja ambaye ni mkuu wa kanisa Katoliki duniani, ni moja wa wajumbe wa Umoja wa Ulaya pia. Lakini tumepokea pia salamu za rambirambi kutoka kwa balozi mstaafu wa Italia Robert Mengoni, wamezituma rasmi. Tumepokea pia kwa namna ya pekee, walipenda kuwa na sisi hapa, lakini kwa sababu mnazozielewa, Baba Mwadhama angependa kuwepo na sisi, lakini ameomba tumsindikize mpendwa wetu kwa sala. Pia Baba Askofu Rogatus Kimario. Tumepokea salamu za pekee kutoka kwa makatibu wakuu wa nchi za AMECEA. Kila katibu mkuu ametuma salamu zake na zingine zitasomwa rasmi kule Kigoma. Wapendwa, sisi pia tunatoa salamu zetu kwa jimbo la Kigoma za rambirambi. Baba Saba, padri kijana kabisa, alipoletwa na mababa hapa, ameacha mengi yasiyofutika katika baraza letu, katika kanisa la Tanzania. Alikuwa na upendo mkubwa sana kwenye kanisa kama taasisi, na kwake kanisa kama taasisi ilikuwa kila kitu. Mimi nakumbuka nikiwa Nimepewa kazi mwaka 2013, mwaka ambao amekuwa katibu mkuu hapa. Nilipewa kazi na maaskofu kujenga chuo kikuu Vikindu Mkuranga. Sikuwa na hela, nilikuja bila hata senti 5. Nilikaa naye, kampa mawazo. Aliweza kujitoa sadaka na kuonyesha ukarimu kwamba kazi ya maaskofu lazima ifanyike, na alionyesha ukarimu wa ajabu ulionishtukiza kuonyesha kwamba pamoja na yeye ana changamoto za uchumi kwenye baraza, lakini aliona utume wa wengine pia usikwame. Angeweza kusema hiyo ni kazi yako umepewa, lakini alijitoa. Namshukuru sana na naomba Mungu ampe faraja zake kwa ukarimu aliokuwa anatuonyesha. Lakini wapendwa, tukumbuke kwamba aliposhika ukatibu mkuu, Padri Saba amefanya mambo makuu yafuatayo. Moja, ameweka mfumo mpya wa secretariat, namna ya kujiendesha, mfumo unaenda kwa njia ya kurugenzi, na alipenda tuwe na mfumo. Baraza haliwezi kwenda kama mnavyojua namna zetu, lazima liende kama jamii ya kidunia inavyoenda sasa, taasisi kubwa. Na sisi tunaendelea sasa hivi kutimiza majukumu yetu tukifuata huo mfumo. Mfumo wa directorates ameuanzisha yeye, na alithamini sana kutumia wataalamu, na ni wataalamu ndio walioweza kufanya kazi, na hatimaye maaskofu wakaupitisha huu mfumo. Ni kazi ya kichwa ambayo Baba Saba aliifanya. Hili tutamkumbuka daima. Wapendwa, kuwa na mfumo ndio taasisi na kuwa imara. Sio kila mtu akija anaanzisha cha kwake. Nadhani mnaelewa wale mnaofanya kazi za uongozi. Kwa hiyo tumekuta structure ni iko vizuri na sisi tunafanya kazi vizuri. La pili, Padri Saba alihakikisha kwamba baraza linamaliza madeni yote ya fedha iliyokuwa inadaiwa hapa na pale. Nimefika ofisi sikukuta tunadaiwa hata senti 5. Na sio kwamba baraza alikuwa na madeni, mpaka nimekuta amelipa kila kitu. Kila kitu. Nimefika tarehe hiyo, tarehe 10 mwezi wa 7 2018, nimekuta vitabu viko vizuri, mahusiano na watu wa serikali kifedha yako vizuri sana. Zaidi sana, Padri Saba alisafisha mapungufu yetu yote na wahisani wetu wote dunia nzima. Nilipofika hapa, wafadhili wote wa miaka mingi, Mr. Maduki yuko hapa ni shahidi, anajua mapungufu yaliyokuwepo kwa wafadhili mbalimbali mpaka tunanyimwa misaada. Alijitosa mtoto wa watu, padri wetu mpendwa, kuhakikisha naweka ripoti zote vizuri na kujitoa sadaka na kuhakikisha kwamba anaweka mahusiano. Kwa hiyo sisi tulipofika tunapiga hodi, tunaambiwa TEC mmejisafisha, karibuni, karibuni. Ni kazi ya mpendwa wetu Padri Saba. Na hivi mahusiano haya mazuri yanafanya baraza hata katika nyakati hizi ngumu za kiuchumi kutokana na ugonjwa wa corona, baraza linaenda. Na isingelikuwa mahusiano aliyokuwepo, hatukujua na wala hakujua marehemu, hakujua kwamba corona itakuja kuwa tatizo la kiuchumi la baraza. Lakini kutokana na aliyoyafanya, labda Mungu alimtuma ayafanye, baraza sasa hivi linaendelea kufanya kazi zake vizuri kutokana na mahusiano mazuri na wafadhili wetu wa kikanisa na wengine wa taasisi za kimataifa. Hilo ni jambo ambalo ni nguvu ya pekee ambayo Baba Saba ameliachia baraza letu. Wapendwa, tunafahamu kwamba Padri Saba pia alipenda kitu kimoja. Alikuwa pendi, samahani sana, kama Yesu alivyokuwa pendi. Padri Saba alikuwa pendi unafiki. Yaani alikuwa pendi unafiki kabisa. Sio hapo nasema ndio, ukifika kule unasema sikuwa na maana hiyo, nilikuwa namuogopa fulani. Hapana.
Hakuwa hapendi unafiki. Na hivi daima alihimiza, hivi kwa nini katika maisha tunapohudumia watu tusijionyeshe kwamba sisi ni Wakatoliki? Alihimiza sana hicho kitu. Sura yako ya Ukatoliki kwenye huduma unazowapatia watu popote ulipo, uwe konda, uwe daktari, uwe mwalimu, uwe mwanasiasa, kwa nini usiweke Ukatoliki wako mbele uonekane? Padri Saba aliomba sana hili lifanyike. Lakini wapendwa, hayo yote ni ishara nzuri. Lakini kiroho Padri Saba aliboresha kakanisa ketu kadogo kako ndani pale ka kuabudia, ambako zamani tulikuwa tunatumia tu kusali misa kwa wale ambao mapadri wanapita wanatoka sehemu mbalimbali, maaskofu, altare ni ya wote, lakini kuna kikanisa kidogo. Yeye akaweka na tabernakulo, akaweka kanisa ka kuabudu, amekaweka vizuri sana. Lakini kwenye goroto ile akaweka sanamu ya Bikira Maria mama yetu Waludi, ambaye ni mama mponyaji wa maradhi mbalimbali. Hizo ni alama ambazo hazifutiki. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyemtuma Padri Saba kuwa alama yetu ya pekee katika mambo ya ibada kwa Ekaristi Takatifu na Mama Bikira Maria. Pia tunaona Padri Saba kwa namna ya pekee alivyopenda utume wa Fatima. Takumbuka wana utume wa Fatima mwaka 2017 tulivyoazimisha miaka 100 tangu tokeo la kwanza la Mama Bikira Maria kule Fatima, Ureno. Nadhani hata kwenye mtandao ukiona utamkuta pale anahubiri. Tulikuwa naye siku hiyo, utakumbuka pale Msimbazi alivyoongoza hiyo ibada. Na kwa bahati mbaya siku ile tulikosa askofu. Aliendesha yeye mwenyewe maadhimisho ya miaka 100 ya Mama Bikira Maria wa Fatima, aliongoza Padri Saba. Tuna imani mama atampokea mtumishi wake kule mbinguni. Na kingine ambacho tunapenda wapendwa tuseme kama secretariat juu ya maisha ya Padri Saba, haya tuliyoyataja, tunapofanya majukumu yetu tujue kwamba huyu alikuwa ni alama, labda hayakuwa makamilifu sana, hayakuwa ya kiwango sana, lakini ametuonyesha ishara ambayo sisi tunaweza tukajengea hapo tukaboresha zaidi. Kila mtu anapaswa kuacha kitu ili ufalme wa Mungu uweze kuonekana. Ufalme wa Mungu unajengwa kwa ishara za matendo yanayoonekana kwa wenzako. Hizi ishara ndio alizionyesha Padri Raymond Saba. Amefariki akiwa padri kijana, lakini amefanya mambo makubwa. Takumbuka mapadri, Padri Saba ameandika pia vitabu vingi vya kiroho. Yeye kama mlivyosikia amebobea katika maandiko ya mababa wetu wa kanisa, barua zao ndio aliyosomea, maandiko ambayo yalimpa weledi mkubwa sana kuhusu mafundisho ya kanisa, jinsi alivyotafsiriwa. Yesu alipohubiri aliacha mitume, baada ya mitume walifuata mababa, waliandika nini? Ndio alisomea baba huyu, na ameweza kuandika kitabu juu ya ukuhani. Ameweza kuwa mfano mzuri sana. Kumbuka siku moja tulikuwa tunaongea juu ya mtumishi wa Mungu Julius Kambarage Nyerere. Alijenga maisha yake ya kiroho wapi? Spirituality ya Nyerere, maisha ya kiroho ya kiinjili ya Nyerere ya kisiasa aliyajenga wapi? Tukaanza kuangalia mahusiano yake na wanasiasa waliompenda Yesu. Mimi nilikuwa najua wawili, yeye akaniambia mbona umemsahau huyu? Kwanza alikuwa mwanasiasa maarufu Mkatoliki anaitwa Konrad Adenauer. Huyu alikuwa rais wa miaka ya 50 na 60 wa nchi ya Ujerumani. Mwingine alikuwa Alcide de Gasperi wa Italia, ambaye alinifungua macho mimi kwa simjui, anaitwa Robert Schuman. Huyu alikuwa rais wa Ufaransa. Hawa walikuwa ni Wakatoliki walioupenda Katoliki katika siasa zao. Mpaka huyu Robert Schuman alivyomsoma vizuri sana Baba Saba, aliishi kama padi na wala hakuwa hata na familia. Aliamua maisha yake yote kufanya kazi ya siasa tu. Sasa Nyerere kumbe alikuwa hawa marafiki zake, anaenda anapigwa randa kidogo, anaenda, mlivyoona hata alipokuwa Marekani kwa John Kennedy Mkatoliki mwenzake. Kwa hiyo kumbe alichota ile maisha ya kiroho na alitamani sana Wakatoliki tunapoingia kwenye siasa, hebu tumshike Yesu vizuri, tumshike Yesu vizuri, tutumikie watu vizuri. Na wakienda kwenye nchi za hawa ambao nimewataja, waliacha alama kubwa sana ya maisha ya kisiasa na Ukatoliki kwenye nchi zao. Hawa wamefanya mambo makubwa sana. Tukimchukua John Kennedy, ndio rais wa kwanza mwa Amerika aliyesema Afrika lazima isaidiwe kujikomboa dhidi ya ukoloni. John Kennedy Mkatoliki. Ukienda kwa Konrad Adenauer, ndiye anasema lazima haki za msingi na utu wa mtu na mafundisho ya kanisa yapenye maisha ya siasa na uchumi kwenye nchi yoyote ile. Robert Schuman, usiseme ndio hapo nakuta paka na sala, lazima mwanasiasa awe mtu wa sala, na ndio maana ulimkuta Nyerere. Kwa wale wazee mlioko mtakumbuka alikuwa akosi misa karibu kila siku asubuhi St. Peters na hivi. Wapendwa, Saba alihimiza pia sana mambo haya. Tunapokutana katika maongezi, unaona kuna mtu anavyotukumbusha mambo mazuri kama haya. Mwisho kabisa, wapendwa, turidhike kwamba kipindi hiki cha mwaka wa 2020-2021 kikuwa ni kipindi ambacho kinatupa pia tutafakari kwamba wanadamu tukubali kwamba Yesu amekuja kutuandaa twende mbinguni. Kuna kuishi na kuna kwenda mbinguni. Kuishi hapa duniani ni kufanya matayarisho kwenda mbinguni, na tutaenda mbinguni kwa kuangalia Yesu mwenyewe aliishije. Alizaliwa katika mahangaiko mnavyoona na mama yake na baba yake mlishi. Amekuwa katika mahangaiko mnayoyasoma kwenye Injili. Ameanza kufanya kazi yake, anapata misukosuko. Hata Padi Saba alipata misukosuko mikubwa sana. Wote mnafahamu, tuna haja kusimulia lolote juu ya hilo. Yesu alipofanya hivyo alisulubishwa. Kwa hiyo na sisi wapendwa, mwaka wa 2021 kutokana na hili janga la corona, tunaambiwa tulione hili tukio kama ni tukio la kutusaidia kuelewa maisha haya mwanadamu yakoje na yanaelekea wapi. Sio wakati wa kukata tamaa. Sasa hivi ndugu zangu, kila mmoja wetu katika mtandao wa kifamilia na wa kirafiki, kila siku unapokea misiba miwili mitatu kila siku. Ni ajabu. Wapendwa, rafiki yako amefiwa na huyu. Sasa kama imani, kama wafuasi wa Yesu, tunayonaje ya matukio? Ni kama tukio hili, tunaondokewa na padri na miaka 47, kijana mwenye vipaji vingi. Tukio hili na matukio yaliyotokea ya vifo ambavyo tunaviona kwa kipindi hiki kutokana na janga pia la corona, litukomaze katika imani wapendwa. Tukomaze katika imani tukijua kwamba historia yetu ni historia ya Yesu. Una wajibu wa kuishi vizuri ukijua kuna kwenda mbinguni. Kwa namna gani? Jiweke mikononi mwa Mungu. Chukua mambo yote yanayokuhusu. Fuata masharti yote yanayokuhusu katika hali yako, katika wito wako, katika mazingira yako. Lakini mwisho wa siku iweke roho yako mikononi mwa Mungu. Ni wakati wa kuimarika sana wapendwa, kwa maisha ya sala. Tujitahidi kwa watu wa sala, sala binafsi. Unapokaa pale kitandani, unapoanza kulala, unapoamka, unapoenda kazini, unapoendesha gari, popote pale, kumbuka kuwa mtu wa muungano na muumba wako. Rekebisha Maisha yako na Mungu wako na jirani zako. Wapendwa, tuzidi kumwombea Baba Saba, baba yetu wa imani, ili yale aliyoyatamani kuyaona yanaenea kwenye nchi yetu yaenee, lakini pia na yale aliyoyatamani kuyaona kuyashiriki. Kwa mfano alivyokuwa anapenda ibada ya Mama Bikira Maria, unapata picha kwamba anapenda kuwa aliko Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tumwombee afike mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunapenda kutoa shukrani zetu za pekee kwa wote waliomsaidia Baba Saba. Kwanza kabisa parokia ya Mivumoni, tumepewa salamu na tunaona mko hapa pia, na jana mliazimisha misa na baadhi ya watu walikuja kule kwa tuliomba tusiwe na msongamano sana. Tunapenda kuwashukuru madaktari, hasa daktari wenu wa Mvumoni. Sijui kama yupo hapa, ningeomba usimame kama upo. Daktari wetu wa Mvumoni aliye ajaja leo. Tunamshukuru sana, tunaomba mfikishie shukrani zetu. Napenda kuwapa shukrani za pekee Baba Paroko wa Magomeni. Najua una majukumu mengi, asante sana uko na sisi. Tunapenda kumpa shukrani za pekee pia Baba Paroko wa Mvumoni, Baba Rekta wa Segerea, asante sana, tusaidia kwa kiwango kikubwa. Na vile vile wote najua mlikuwa karibu sana na baba na alipenda tusiende sana kumuona, lakini najua wengi mmemsaidia kwa namna mbalimbali, na daima nilipoweza kuwasiliana naye na kuonana naye alipenda kutoa shukurani kwa wote ambao mlikuwa karibu naye, mlioweza kuwezesha safari yake ya kwenda India, pamoja na kwamba tulikuwa tumeshachelewa, lakini tunatoa shukurani za pekee kwa hao wote waliowezesha. Tunatoa pia shukurani kwa serikali kwa sababu na wao waliwezesha kwa kiwango fulani kwake kwenda India. Tunaomba madaktari wetu wa hospitali ya Rugambwa pia tutoe shukurani. Madaktari wa Lugalo, hospitali yetu ya jeshi na Muhimbili, tunasema asanteni sana kwa kumhudumia vizuri Baba Saba. Tunaomba wana Kigoma wote mpokee vile vile kwa imani kubwa kwamba Baba Saba alipokuwa Dar es Salaam alipendwa na watu, pamoja na kwamba alitumwa huku kutoa utume, lakini aliishi vizuri sana na watu. Kristo.
Tunamshukuru sana Baba Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mheshimiwa sana Daktari Padri Charles Kitima kwa salamu hizo za rambirambi, na hasa akimtaja Padri Raymond Saba kama mtu mwenye upendo aliyejaa upendo uliosukumwa na mapenzi hayo kwa Bikira Maria pia. Tunapokaribia mwishoni kabisa maadhimisho hili la misa takatifu, kabla sijasahau, niombe kuwatangazia wafanyakazi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwamba kwa wale watakaopenda, ni baadhi, ni wazi, kumsindikiza Baba Raymond Saba kuelekea hapo uwanja wa ndege mara baada ya shughuli za hapa kanisani kuhitimishwa, gari la Baraza la Maaskofu kale kabasi kadogo itakuwa tayari kwa ajili ya wale watakaopenda kwenda. Ninasema wafanyakazi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Sasa isije wewe na wewe unatamani utaka kudandia. Huyu alikuwa mhudumu wao mkuu namba moja kama katibu mkuu. Kwa hiyo tunawapa nafasi kwa Upendo wangu na mimi basi nichukue nafasi hii kuwashukuru.
Basi popote pale tutakapokuwapo kwa nafasi zetu mbalimbali, tuendelee kumwombea ili pale ambapo bado anahitaji msamaha wa Mungu, Mungu aweze kumsamehe, na akifika huko mbinguni yeye pia awe mwombezi. Tunakushukuru sana pia kwa uwepo wako na utayari wa kuongoza ibada hii ya misa takatifu. Naomba nirudie sasa kwamba baada ya maneno haya, Mhashamu Askofu Msaidizi mteule wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Baba Henry Mchamungu atatuongoza kwa sala ya buriani, na baada ya sala hiyo ya buriani yeye mwenyewe atakuwa wa kwanza. Walioandaa, wale waandaaji watafungua sanduku lenye mwili wa Baba Raymond Saba. Tasali hiyo sala. Baada ya sala, Baba Henry Mchamungu ataongoza mapadri katika kuaga. Baadaye atafuata watawa wa kike na wa kiume na watu wengine kadiri nitakavyowatangazia. Baba Mchamungu, karibu. Naomba tufungue sanduku.